Laana ni nguvu inayotumwa kwa ajili ya kukuzuia usipate mema. Ni nguvu ambayo shetani anajua uwezo wake, na laana ni nguvu inayozuilia mema ya baraka yasikujie. Laana hutumiwa na shetani ili kuzuia kusudi la Mungu juu yako lisitimie. Watu wengi wamekusudiwa mema na Bwana, lakini imefika tu ambapo mema hayatokei. Laana inazuia watu wasitimize kusudi la Mungu. Mahali penye laana, kusudi la Mungu halitimii. Mtu aliyelaaniwa bila kujali anachoangaika kupata aweza akabarikiwa. Laana inazuia mtu asibarikiwe. Kitabu cha Yohana 1:12 asema, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Lengo la laana ni kufunga uwezo wako, ni kufunga akili yako. Laana inatumiwa na Ibilisi ili kuzuia mpango wa Mungu usitimie maishani mwako. Shetani hutumia laana kuzifanya familia kushindwa. Laana hulazimisha watu kwenye familia washindwe. Laana inataka ushindwe kwenye huduma, ushindwe kwenye ndoa, ushindwe kwenye familia. Mahali popote palipo na laana, vitu vinakwama kutokea. Kuna watu ambao wanahangaika, lakini wanachokifanya hakieleweki. Maandiko yanasema waliobarikiwa na Bwana watairithi nchi, lakini waliolaaniwa wataharibiwa. Yaani kila wanachokifanya kitaharibika. Yaani achukue matunda kupeleka sokoni, yanaharibikia njiani. Unapoanza kuona kila unachokifanya unagonga mwamba, pambana na laana. Shetani anajua kabisa kwamba akisha kushughulikia na laana, amekushughulikia kweli kweli. Laana inafukuzia mbali msaada na wasaidizi. Mtu aliyolaaniwa, msaada unakaa mbali naye, watu hawaoni sababu ya kumsaidia. Sikiliza my friend, kwenye maisha haya huwezi ukatoboa bila msaada, huwezi ukaenda bila msaada. Maandiko yanasema siku kwa siku wakaja watu kumsaidia Daudi mpaka alipokuwa jeshi kubwa. Unahitaji watu wa kukusaidia kwenye maisha haya ili uwe mkuu. Kumbe unahitaji msaada kila siku. Laana inapofanya kazi, watu hawaoni sababu ya kukusaidia. Watu wataanza kukuona kwamba unajiweza. Sikiliza, hii nguvu ya laana sio nguvu ya kuichezea. Ina uwezo wa kukuzungumzia kwa watu kwamba achana naye, huyu analinga sana, huyu jamaa hafai kabisa.